Pote ambapo tunaangalia matangazo haya moja kwa moja, kuna vitu saa nyingine hukuwa ukivitarajia, sasa unaviona kwa macho. Ndoto ya kuwa na vitu ambavyo vinafanana, kwa sababu kama ni kuiga, tunaiga watu walioendelea. Young Africans imeiga Ulaya, watu ambako mpira ndio umeendelea. Kwa sababu kila nikiangalia, unajua nilikuwa nazitamani, nikaanza kuuliza bei ni shilingi ngapi, lakini wallahi jinsi ilivyo, kama mngekuwa mnauza hapa mimi hata 500,000 ningenunua hii moja, na niko tayari hata kutoa 500,000 nikapata saizi yangu tena. Hizi za manjano ndio nazipenda sana hizi. Wallahi mimi navaa medium nafikiri, sijui medium au large sijui, lakini nitanunua hii kwa shilingi 500,000 kwa sababu kuipa heshima, na naamini sitaziona tena kwenye miti, nitaziona kwenye maduka ya GSM. Watanzania kuisupport Young Africans wamefanya jambo kubwa, na hata jezi zenyewe ukiziangalia, mimi nishawahi kuona jezi nyingi sana. Antonio alikuwa na hata hii lebo yake hii ni hatari. Wallahi Watanzania, kama kuna kitu cha kuisupport Young Africans, sasa tuisupport Young Africans kwenye jambo hili. Imeonyesha mfano, na naamini kabisa klabu nyingine nazo zitaweza kufata mfano huu wa kuiga jinsi Young Africans walivyofanya, ili klabu zenyewe ziweze zikafaidika. Hongereni sana viongozi wa Young Africans, na najua kuna tatizo kidogo la kwenye nembo itarekebishwa, lakini hivi ilivyo yenyewe inapendeza. Na mimi sijui utaniuzia hii ama ipi, sijui.
Hapa na nataka uinunue hiyo jezi kwa shilingi 500,000.
Hapa 500,000, sijui kama ninazo zote, lakini zilizoko mfukoni nabakisha shilingi 5,000 tu, nitazihesabu zilizoko mfukoni.
Sawa. Hesabu. Sawa. Sawa. Hizo ni 460,000. Na kama if you don't believe me, ngoja ya hesabu. 200.
300,000
300,000 eh?
nidai 200,000.
200,000 nitaifuata mwenyewe nyumbani.
Sasa size yangu sijui size gani sijui.
Naam.
Mimi hata nitajaribu hata hapo nyuma sijali.
Size yake? Naam.
Ili nipate.
Na kwa niaba ya SportPesa na mwanachama, nadhani wewe ni mwanachama, achana.
Tena mimi nishakuwa rais bwana.
Yaani nasema nadhani ni mwanachama hai. Unaweza ukawa rais lakini ukawa si mwanachama hai.
Basi itakuwa sio rais.
Ndio mteja wa kwanza kuweza kutufungulia manunuzi ya jezi zetu kwa msimu wa 2000 kwa shilingi 500,000. Wewe ambaye uko live kupitia Azam Sports HD na kupitia Clouds TV na kupitia hizi nyingine media nyingine zote, mimi naitwa Swahiba Antonio Nugaz, mshereheshaji wa shughuli ya leo ya Yanga na mshereheshaji wa shughuli ya kilele cha mwananchi siku ya Jumapili. Bwana Abbas Tarimba amenunua kwa shilingi 500,000 jezi namba 1 ambayo saizi yake ndio italetwa. Na baada ya hii hatua hii, kwa yoyote ambaye atahitaji kupata manunuzi ya jezi hapa hapa atasema, tutakuonyesha sehemu ambayo unaweza kuipata. Na sote tuliopo hapa, naomba mwenyekiti na timu na majopo, sote tuelekee upande wetu, tuonyeshe macho yetu, tuweze kuona namna gani wachezaji ambao wako kambini kujiandaa na kuja Dar es Salaam kesho kutwa kwa ajili ya